Penalti ikiandaliwa kwenda kupigwa, tuone ufundi yaliyomo yamo. Ehe, Mr. Mtasingwa uko tayari? 1, 2, 3, twende! Oh! Na hii ni kuashiria mashindano ya CRDB Bank Super Cup kwa mwaka 2022 yamezinduliwa rasmi. Hivyo tunashukuru sana kwa ajili ya hotuba nzuri kutoka kwa MD, lakini pia kwa launch action nzuri kabisa. Asanteni sana. Naam. Shukrani. Tunaomba sasa upande jukwani Mtasingo kwa ajili ya picha ya pamoja, ili ndugu zetu DJ tupe mziki kidogo wakati mheshimiwa mwenye shughuli yake akiingia. Jamani, samahani, tunaomba tusogee kidogo huku wakati mgeni rasmi akiingia. Naam, naomba tuondoke mbali tuendelee kusogea tafadhali kwa heshima ya mgeni rasmi.
Mtendaji wa benki yetu pamoja na washiriki wote wa michezo hii, karibuni sana kwenye ufunguzi wa awamu ya pili ya ligi yetu ya CRDB Super Cup. Siku ya leo tunaweka rekodi mpya kama benki kwa mara nyingine tena. Kama wote mtakubaliana na mimi ni kwamba kuna makampuni mengi hapa Tanzania ambayo yanamiliki timu za michezo za aina mbalimbali, lakini ni CRDB pekee katika corporate entities zote ambayo ina full end-to-end sports league ya kwake peke yake. Naomba tupigie makofi benki yetu. Tunaendelea kuweka rekodi katika makampuni corporate zote katika hii nchi, na tunaendelea kuboresha siku hadi siku. Na mwaka huu michezo itakuwa ni bora zaidi kuliko ilivyokuwa mwaka jana. Kama mnavyoona, tumejipanga vizuri, tumeshirikiana na wenzetu kutoka TFF katika swala zima la maamuzi. Ina maana mwaka huu tutegemee maamuzi ambayo ni very professional na very fair na kila mtu atayaelewa. Naomba makofi mengi sana kwa TFF. Mipangilio yote imewekwa vizuri, timu zote ziko sawa, jezi ziko vizuri, nadhani wote mnapendeza na mnajiona. Na tuko tayari mwaka huu kuionyesha dunia kwamba sisi ni benki kiongozi na ni benki ambayo inathamini wafanyakazi wake, inathamini michezo, inawafundisha wafanyakazi wake kupitia mbinu mbalimbali ikiwemo michezo. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha sana kwenye ufunguzi huu, na bila kupoteza muda mwingi nipende kumkaribisha mkurugenzi wetu mkuu ndugu Abdulmajid Nsekela ili hotuba yako. Karibu sana.
Asante sana. Nitaanza na jambo hilo kabla sijaenda kwenye mada muhimu. Kama nimekusikia vizuri, umesema sisi ni benki pekee ambayo imeanzisha jambo hili, lakini inamiliki wachezaji ambao ni mabankers. Hivyo ni benki pekee ambayo inaamini michezo na inashirikiana na timu kongwe nchini. Jana tulikuwa na Mwananchi, kesho tuko na Mnyama. Mambo ya kawaida. Kwanza nianze kuwashukuru sana waandaaji wote, niwashukuru kwa kuja na wazo zuri hili, na niwashukuru waandishi wa habari wote ambao wamejumuika na sisi. Kama alivyosema, huu ni msimu ambako timu yetu inasema vizuri, nadhani mkiangalia itakuwa inaonyesha, na hii inaendana na mwenendo Utendaji wetu katika jinsi tunavyoweza kusimamia benki yetu na hasa wanahisa wetu. Ambao leo nimeambiwa kwamba timu ambayo ni bingwa anacheza na timu moja kutoka kanda ya Ziwa ambayo ilitolewa baada ya kupata penalty na kadi nyekundu, na leo wamesema wamekamia. Kwa hiyo niseme karibuni sana na niwashukuru sana kwa maandalizi haya. Tumeandaa programu hii tukiwa na maana kubwa sana. Ili shirika lifanye vizuri, lazima wana wafanyakazi ambao wana afya njema, ambao wanapata muda wa kupumzika na kufanya michezo ikiwa ni sehemu mojawapo, wakijenga afya zao. Lakini hii dhumuni kubwa kabisa ni kufanya wafanyakazi wote wawe karibu, ambao ni create engagement, ambako walioko mikoani, walioko makao makuu wanakuwa kitu kimoja, na wajadili kuendelea kujadili maendeleo ya benki yao, lakini kuongeza ubunifu. Na katika hapo hapo ni kujenga afya zao za kimawazo, kitija na kiviungo, ili wafanye kazi zao vizuri zaidi. Jambo la pili, tunapokuwa na michezo hii tunaendelea kutangaza bidhaa mbalimbali za benki yetu, kwa maana ya kusikiza wateja wetu, kwa maana ya kuongeza ubunifu ili huduma zetu ziendelee kuwa imara. Na jambo kuu la tatu ni kuwa na Kiswahili kizuri nikawa sina, lakini culture mnajua, ambao wanajua Kiswahili, kuwa na tabia zinazofanana kwa maana ya umoja wetu na kujua maana ya CRDB ni nini na brand ya CRDB ina maana gani, lakini kuendelea kuwa mfanyakazi bora mwenye kutoa huduma bora. Tuna imani michezo pamoja kwamba ni afya, ina ajira. Kufanya hivi tunahamasisha vijana ambao wako katika mazingira ya michezo kuongeza bidii ili wasajiliwe na timu kubwa, lakini wale ambao wako vyuoni ambao hawajafika university wako form 6 ni wachezaji, waendelee kusoma wakijua kwamba kuna benki inaweza kuajiri. Na hicho ndicho kitu ambacho tutasisitiza. Hii michezo ni michezo kama michezo mingine, sio vita. Tucheze kwa burudani, tucheze vizuri, tusiumizane, na tucheze mchezo mzuri na mshindi apate ushindi sahihi. Nawashukuru sana marefari ambao mwaka jana tumeshiriki na mwaka huu tumeshiriki na mmeendelea kutuongoza vizuri zaidi. Niwapongeze sana makocha wa timu mbalimbali ambazo ziko nchi nzima ambao wamefika leo kwa hapa na wale ambao watakuwa wanaona kwa njia mbadala, waendelee kuhamasisha timu zao zicheze vizuri. Tumesema timu itakayokuwa bingwa mwaka huu manake itapata zawadi nono. Zawadi itatangazwa tunapoanza kufika kwenye mechi za 4, ili wale ambao mmeanza waongeze jitihada zaidi, mchezo mzuri. Waandishi habari, nawashukuru kwa mara nyingine, na niseme sasa michezo yetu imefunguliwa rasmi. Asanteni kwa kusikiliza.
Naam. Mita 2 kutoka kwenye goli huwezi kumfunga. Hivyo basi tunaomba tulete ile goli tuweze kufikisha wakati huo tukienda kulaunch rasmi mashindano haya. So napenda kumkaribisha director wetu wa Riski Mr. Mabula ambaye leo yeye kwamba huwezi kumfunga. Kwa hiyo atakuwa golini hapa na utakabidhiwa mpira wako uweze kufanya mambo. Bila shaka refa wetu